Ni kaimu katibu mtendaji wa Baraza la Mitihani la Taifa Athumani Amas amesema katika matokeo ya kidato cha sita shule za serikali zimefanya vizuri zaidi katika matokeo ya kidato hicho kwa mwaka huu wa 2022. Amasi amezitaja shule hizo na kusema kuwa kati ya shule 10 bora, shule 7 ni za serikali na shule 3 ni za watu binafsi. Tuungane na Swaumu Mavura kutoka Zanzibar kwa undani wa taarifa hiyo.
Kaimu Katibu Mtendaji wa Baraza la Mitihani la Taifa Athumani Amas katika mkutano na wanahabari mjini Zanzibar. Kubwa hapa ni kutangaza matokeo ya kidato cha sita mwaka 2022 ambapo ufaulu wa jumla umeongezeka kwa asilimia 0.25.
Ubora wa ufaulu kwa watahiniwa waliofaulu vizuri katika daraja la kwanza, la pili na la tatu pia umeongezeka kwa asilimia 1.31 ikilinganishwa na mwaka 2021. Aidha, ufaulu kwa jumla na ubora wa ufaulu wa wasichana kwa mwaka 2022 umezidi kidogo ule wa wavulana kwa asilimia 0.08 na 0.018 mtawalia. Wanahabari, Baraza la Mitihani litafanya uchambuzi wa kina wa matokeo haya kwa kila somo na kutoa machapisho ya uchambuzi huo yatakayowasilishwa kwa wadau wa elimu zikiwemo shule zetu zote za sekondari za juu, yani A level nchini, kwa lengo la kuwaelimisha walimu au kuwawezesha walimu kutumia taarifa hizo za uchambuzi katika kuboresha ufundishaji na ujifunzaji shuleni.
Amesema jumla ya watahiniwa 93,136 sawa na asilimia 98.97 ya watahiniwa waliofanya mtihani wamefaulu, na kuongeza kuwa kati ya shule 10 zilizofanya vizuri zaidi kitaifa, 7 ni shule za serikali.
Shule ya kwanza ni Kemebos ambayo ilikuwa na watahiniwa 34. Hii ni ya mkoa wa Kagera. Kwa umiliki ni shule ya binafsi, ni private. Shule ya pili ni Kisimiri, iko mkoa wa Arusha, ni shule ya serikali. Shule ya tatu ni Tabora Boys, iko mkoa wa Tabora, ni shule ya serikali pia. Shule ya nne ni Tabora Girls, iko mkoa wa Tabora, ni shule ya serikali pia. Shule ya tano ni Ahmes, iko mkoa wa Pwani, ni shule ya binafsi. Shule ya sita ni Dareda, iko mkoa wa Manyara, ni shule ya serikali. Shule ya saba ni Nyaishozi, iko mkoa wa Kagera, ni shule ya binafsi. Shule ya nane ni Mzumbe, iko mkoa wa Morogoro, ni shule ya serikali. Shule ya tisa ni Mkindi, ipo mkoa wa Tanga, ni shule ya serikali. Na ya 10 ni Ziba, iko mkoa wa Tabora, ni shule ya serikali. Wanahabari, watahiniwa waliofanya vizuri zaidi kitaifa pia wameainishwa, ambapo wamepatikana kwa kulinganisha jumla ya pointi kwenye masomo ya tahasusi combination pamoja na wastani wa alama za jumla walizopata katika masomo yao.
Aidha, amesema takwimu za ufaulu wa masomo unaonesha ufaulu wa somo la Kiswahili ni asilimia 100. Swaumu Mavura, TBC, Zanzibar.
Naam, asante sana Swaumu Mavura kutoka Zanzibar kwa habari hiyo ya matokeo ya kidato cha sita, mtazamaji wa TBC1, ambapo mtihani wake ulifanyika mwezi Mei.